Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limesema linaendelea kusimamia mkakati wa kuzuia vitendo vya kihalifu na kuhakikisha Dar es Salaam inaendelea kuwa salama. Kufuatia hali hiyo, jeshi la polisi limesema limekuwa likifanya ufuatiliaji mkali mwezi Septemba 2024 na kufanikiwa kumkamata Twaha Salumu mwenye umri wa miaka 53 na wenzake 7 kwa tuhuma za hujuma ya kuharibu miundombinu ya bomba la gesi la kampuni ya Oryx na kusafirisha gesi kutoka bandari ya Dar es Salaam. Watuhumiwa hao wamehojiwa kwa kina, ushahidi umekusanywa na watafikishwa kwenye mamlaka zingine kwa hatua zaidi za kisheria. Aidha, katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia Daudi Matola, dereva mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa Kimara, Dar es Salaam na wenzake wawili kwa tuhuma za wizi wa madini aina ya copper cathode yaliyokuwa yakisafirishwa kutoka nchini Kongo kwenda bandari ya Dar es Salaam. Tukio hilo lilitokea tarehe 7 Agosti 2024 huku mtuhumiwa dereva na wenzake wakiwa na gari namba T882 DQK aina ya Benzi na tela T884 EEE mali ya kampuni ya Fastrack walituhumiwa kutenda kosa hilo. Baada ya wizi huo, watuhumiwa walitelekeza gari hilo jijini Dar es Salaam. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa taarifa na kuahidi kutokuwa na huruma kwa wahalifu na kuendelea kuwashughulikia vikali, lakini kwa mujibu wa sheria. Endelea kufuatilia Daily News Digital kwa habari zaidi. Jina langu ni Shununa Haji.